Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, Ali Kamwe, ni miongoni mwa watangazaji na wachambuzi, anachambua kweli kweli, nadhani anafahamika. Ameweka orodha, lakini orodha hii sio yeye aliyoiweka, ni anasema ni kwa mujibu wa CAF, ni orodha ya vilabu bora Afrika 40, namba 1 hadi 40 na takwimu za pointi. Na kwa nini timu hizi zimepangwa hivi? Ni kwa sababu ya kile kinachofanyika kimataifa, likiwemo kombe la klabu bingwa lakini pia na kombe la shirikisho. Nitaomba nikusomee klabu ya kwanza hadi 40 na nikutajie ni klabu gani ambazo zinapatikana katika orodha hiyo kutokea Tanzania. Je, Simba na Yanga zina nafasi ipi? Nisikilize mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua kiundani zaidi kuhusiana na habari hii. Anasema hivi, ameposti orodha hiyo ya vilabu vyote namba 1 hadi 40 na chini ameweka caption kwa kusema hivi: orodha ya timu 40 bora Afrika kwa mujibu wa CAF. Vipi turudi studio au tuache kwanza muendelee kutafuta timu zenu? Na akaanza kwanza, timu ya kwanza ni Al Ahly ya nchini Egypt, lakini yenyewe imepata pointi zaidi kutoka klabu bingwa na ina pointi 1100, na timu ya pili ni Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia ina pointi 821, na timu ya tatu ni Wydad Casablanca ya nchini Morocco ina pointi 774, na timu ya nne ni Raja Casablanca ya Morocco wana pointi 680, lakini wao wamepata pointi zaidi kutokea kombe la shirikisho. Lakini pia timu ya tano ni Mamelodi Sundowns kutokea RSA, yani South Africa, wakiwa na pointi 646, na timu ya sita ni El Zamalek ya Egypt, wao wana pointi 645, na timu ya saba ni TP Mazembe kutokea DRC Congo wakiwa na pointi 612. Lakini pia timu ya nane ni Sahel Sportive Star kutokea Tunisia wana pointi 541, na timu ya tisa ni Horoya AC. Horoya AC nadhani inafahamika ni ya nchini Guinea, wana pointi 470, na timu ya 10 ni Al Hilal Omdurman, yani Al Hilal Omdurman nadhani tunafahamu kwamba inatokea South Sudan, ina pointi 443. Lakini pia timu ya 11 ni RS Berkane, nayo ni ya Morocco, ina pointi 438. Timu ya 12 ni Pyramids FC ya nchini Egypt, ina pointi 432, na timu ya 13 ni Enyimba Aba ya nchini Nigeria, wana pointi 409. Timu ya 14 ni Simba Sports Club kutokea Tanzania wakiwa na pointi mia ngapi? Wana pointi 402, na timu ya 15 ni CS Sfaxien, inatokea nchini Tunisia, wana pointi 384, na timu ya 16 ni AS Vita Club ya DRC Congo ni ya DRC Congo, yes, wana pointi 383. Timu ya 17 ni Kaizer Chiefs FC kutokea RSA, yani South Africa, wana pointi 365. Lakini pia timu ya 18 ni JS Kabylie inatokea Algeria, wana pointi 363. Lakini pia timu ya 19 ni timu ya 18 ndio hiyo nikasema ni JS, timu ya 18 ni JS Kabylie. Lakini pia timu ya 19 ni Orlando Pirates kutokea RSA South Africa ina pointi 317. Lakini pia timu ya 20 ni Coton Sports Bureau inatokea nchini Kameruni, wana pointi 308. Timu ya 21 inafahamika kwa jina la CR Belouizdad kutokea Algeria, wana pointi 296, na timu ya 22 ni FC Platinums kutokea Zimbabwe, wana pointi 282, na timu ya 23 ni Al Merrikh Omdurman, yes, ni ya South Sudan, wana pointi 274, na timu ya 24 ni Marodia Club Algiers kutokea Algeria, wana pointi 270. Timu ya 25 ni Atletico Petros Rwanda kutokea Angola wana pointi 260. Timu ya 26 ni Al Nassr kutokea MLA wana pointi 265. Timu ya 27 ni Gor Mahia kutokea Kenya wana pointi 259. Timu ya 28 ni Du Agosto 1 du Agosto inatokea Angola wana pointi 256. Timu ya 29 ni Stade Malien kutokea Mali wana pointi 254. Lakini pia timu ya 30 ni Hassania Alger wenyewe wanatokea Mali, wenyewe wana pointi 253. Lakini pia timu ya 31 ni Zesco Football Club kutokea Zambia wana pointi 251. Lakini pia timu ya 32 ni Nkana FC kutokea Zambia wana pointi 214 na timu ya 33 ni ASC Diarra kutokea SEN wana pointi 211. Lakini pia timu ya 34 ni Al Masry Sports Club kutokea Egypt wana pointi 211 na timu ya 35 ni DC Motema Pembe kutoka DRC Congo wana pointi 204 na timu ya 36 ni Asante Kotoko kutokea Ghana wana pointi 203 na timu ya 37 ni USM Alger kutokea Algeria wana pointi 191 na timu ya 38 ni FC Nouadhibou kutokea MTN wana pointi 188 na timu ya 39 ni Access Mimosa kutokea CIV wana pointi 183 na timu ya 40 na mwisho ni Zanaco FC kutokea Zambia wana pointi 180. Hivyo ndo vilabu 40 bora kwa mujibu wa CAF. Klabu ya Young African kwenye orodha ya vilabu 40 bora haimo. Narudia tena, klabu ya Yanga Sports Club kwenye orodha ya vilabu bora Afrika 40 haimo, huku Simba wakishikilia nafasi ya 14. Sio maneno yangu bali ni takwimu za CAF, lakini ambazo nimenukuu kutoka kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Ali Kamwe kutokea Azam Media. Je, kwa nini Simba wamefanikiwa kuingia katika orodha ya vilabu bora 40 tena wakiingia katika nafasi kubwa, nafasi ya 14? Ni yale walioyafanya katika misimu miwili iliyopita. Tukiangalia kwa msimu wa 2019 2020 tuliweza kushuhudia kile walichokifanya 2019 2020, 2020 2021. Sana sana 2021, 2020 2021 tumeshuhudia Simba wakifika robo finali ya kombe la klabu bingwa Afrika, na nafasi hiyo ambayo imefanya Simba wanafika robo finali tayari wanakuwa wako katika nafasi 8 za juu, na ukiangalia katika timu 10 ambazo hata msimu wa 2021 2022 wao hawatoanzia raundi ya kwanza bali wataanzia raundi za pili, ni zile timu bora 10 ambapo na Simba yuko nafasi ya 10. So naye katika kombe la klabu bingwa Afrika hatoanzia hatua ya mwanzo bali ataanzia hatua inayofuatia, ni kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya. So tutegemee kama na Yanga msimu huu kupitia kombe la klabu bingwa watafanya vizuri, basi tutegemee hata msimu ujao nao wanaweza wakaingia katika orodha ya vilabu bora 40. Lakini kwa sasa ni Simba pekee kutoka Tanzania ambao wanapatikana katika orodha ya vilabu bora Afrika kwa sasa. Je, wewe kama shabiki taarifa hizi umezipokea kwa namna gani? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment section.